Yes bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tunazungumza michezo na leo nakuletea usajili ambao umekamilika katika kikosi cha wananchi, lakini pia nakuletea taarifa zipi, taarifa ambazo zinaendelea katika kikosi cha wananchi hasa kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo lilifunguliwa siku chache zilizopita kwenye mwezi huu wa 12, tarehe 15 mwezi wa 12, dirisha hilo la usajili lilifunguliwa kuruhusu vilabu mbalimbali ndani ya Tanzania, ndani ya NBC Premier League kuhakikisha vinasajili wachezaji na vinaongeza nguvu katika vikosi vyao. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanakujia live kabisa kupitia kwenye channel yako pendwa kabisa hii ya BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, mtazamaji wetu pendwa kabisa BeaTV, nikusihi au nikuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, kabla yote ni kwamba Wasafi Bet tayari ilishatambulisha Bumuka na Jackpot msimu huu wa Christmas. Shinda simu aina ya simu janja kabisa, simu ya smartphone pamoja na tisheti kali kutoka Wasafi Bet. Kushinda ni rahisi sana, bashiri michezo za Bumuka Jackpot kwa dau la shilingi 1000, lakini pia utakuwa umejihakikishia nafasi ya kushinda mazawadi kemkem kupitia wa beti janja kabisa, beti bora kabisa ya Wasafi Bet, au sio bwana? Bwana, kwenye kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili bwana, Young Africans bwana kocha Said Ramovic ameweza au amemkataa Fahadi Bayo, mchezaji wa zamani, I mean mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda. Fahadi Bayo amekataliwa sasa na kocha Said Ramovic ili na ameuambia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba uvunje mkataba wake, ambapo Young Africans ilikuwa ishamsainisha mkataba wa miaka miwili ili aweze kutua au aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Fahadi Bayo ambaye ilikuwa ni chaguo la kocha Miguel Gamondi, sasa kocha Ramovic ameweza kumkataa kwamba mchezaji huyo kutokana na uzito, lakini pia kutokana na mwili wake kwamba na uchezaji wake ni kwamba performance yake ni sawa na Clement Mzize, lakini pia Kennedy Musonda, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube. Hivyo amewaambia uongozi wa Young Africans kwamba utafute mchezaji ambaye atakuja au atakuja na kitu kipya katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Fahadi Bayo ambaye alimaliza miezi 6 bila kuwa na timu yoyote na alikuwa tayari ashajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na mazoezi alikuwa tayari ashaanza kufanya mazoezi na kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans imeamua kuvunja mkataba wake wa miaka miwili na Young Africans sasa imeamua kukwea pipa kabisa kwenda nchini Ghana kutafuta saini ya mchezaji hatari kweli kweli, mchezaji msumbufu kweli kweli. Nadhani wengi wanakuwa wamekuwa wakimfahamu au wamemfahamu sana akiwa na kikosi cha Medeama ambayo inashiriki ligi kuu ya Ghana, na huyo sio mwingine ni Jonathan Sowah. Huyu ni striker ambaye ni msumbufu kweli kweli. Nadhani mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama na wapenzi wa soka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wengi wamemfahamu akiwa na kikosi cha Medeama. Ila baada ya hapo mchezaji huyo aliamua kujiunga na kikosi cha Al Nassr ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya na mchezaji huyo Jonathan Sowah aliamua kuvunja mkataba na klabu yake hiyo ya Al Nassr ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, ambapo mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka wa miezi 6. Sasa ameamua kuvunja mkataba na kikosi hicho, na muda wote kuanzia hivi sasa atatua Bongo, atatua Dar es Salaam ili kumalizana na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Sowah ambaye alikuwa anahitajika na kikosi cha Singida Black Stars, lakini pia Young Africans wameamua kuingilia kati dili hilo, lakini pia mchezaji huyo pia alikuwa anahitajika na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kuhakikisha anatua katika kikosi hicho cha Mnyama Simba Sport Club, lakini Young Africans imeamua kuingilia kati na kuweka mpunga mzito kweli kweli ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa mabadilishano ni kwamba Young Africans Kutokana na Singida Black Stars kumhitaji Jonathan Sowah na Young Africans nao kumhitaji Jonathan Sowah, sasa ni kwamba Jonathan Sowah atatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na Jean Othos Baleke atampisha Jonathan Sowah katika kikosi cha wananchi na kutua katika kikosi cha Singida Black Stars. Ni Jonathan Sowah kutua katika NBC Premier League kutokana na mchezaji huyo kuhitajika sana na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans sasa kwenye mwishoni mwa msimu wa 2023-24, yani kipindi cha kiangazi. Mwamba huyo alikuwa anahitajika kweli kweli kwa hudi na uvumba ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ila mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa. Yani kutokana na mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, Young Africans wakaona kuvunja mkataba isiwe kesi, wakaamua kumwacha ili aweze kumaliza mkataba ili aweze kumchukua kama free agent. Lakini mchezaji huyo miezi kadhaa iliyopita alivunja mkataba na klabu yake ya Al Nassr ya Libya ili mpaka hivi sasa ni mchezaji huru na Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha dili lake, ambapo hapo juzi kwa taarifa ambazo ziliweza kutufikia BeaTV ni kwamba Young Africans, wakala wake na Jonathan Sowah ulitua Bongo kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa. Hilo ndilo chaguo la kocha Sead Ramovic, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye ameanza sasa kupendwa na wananchi, kocha ambaye sasa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ni kama sasa wanaanza kumuelewa kutokana na mfumo wake bora kabisa ambao ameanza kuonyesha, ambapo mechi yake ya kwanza NBC Premier League alishinda mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni Namungo, ni Mashujaa ambapo walishinda kwa mabao 3-2. Na mchezo mwingine dhidi ya Polisi Tanzania Prisons walishinda kwa mabao 4-0, na mchezo mwingine ulikuwa hapo jana dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4-0. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kusiao ni kombe, usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu.